Kishki TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Leo mwezi 26 Jumada al-Akhir mwaka 1445 ambayo ni sawa na tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Historia imeandikwa katika nchi ya Tanzania baada ya kuzinduliwa kwa chuo kikuu cha kwanza cha Quran hapa nchini, chuo kikuu ambacho kiko chini ya taasisi ya Al-Baraka Foundation ndani ya ukumbi huu wa DYCCC hapa Temeke jijini Dar es Salaam. Na uzinduzi huu umehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia hata nje ya nchi ya Tanzania, lakini pia wakiwemo balozi wa Qatar pamoja na balozi wa Algeria humu nchini. Alkadhalika pia vile vile umehudhuriwa na wakuu wa vyuo mbalimbali vya Kiislamu barani Afrika kutoka katika nchi za Sudan, Ethiopia, lakini pia vile vile Gambia, Jordan, Senegal, Guinea, Mali na Somalia, wote wakiwa wamehudhuria hapa sambamba kabisa na mshauri wa waziri wa masuala ya kidini kule nchini Qatar, wakiwa ni miongoni mwa watu wazito waliohudhuria hapa. Pia vile vile rais wa taasisi Al-Hikma Foundation Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal akiwa ni miongoni mwa wahudhuria, pamoja na mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation Sheikh Nurdin Kishki. Kwa kuanzia tumsikilize kwanza Sheikh Ramadhan Kongaya, anatokea katika taasisi Al-Baraka Foundation, anazungumzia kile lengo ambalo limesababisha wao kama taasisi kuweza kuanzisha chuo kikuu hiki ambacho kinakwenda kuwakomboa wanafunzi wengi wanaosoma masuala ya Quran hapa nchini Tanzania.
Taasisi ya Al-Baraka katika kufanya tafiti na chunguzi mbalimbali zinaonyesha kiu yake ya dhati katika kuhitaji kuihudumia jamii ya Kitanzania, ilijiridhisha kwamba jamii ya Kiislamu imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbili ambazo zinahitaji ufumbuzi wa haraka. Jamii ya Kiislamu inahitajia elimu ya dunia, lakini pia inahitajia elimu ya akhira, na kwamba elimu hizi zinahitaji zikusanywe katika eneo moja ili ziweze kuleta tija na mafanikio makubwa. Muislamu ambaye anatengenezwa awe ni Muislamu anayejua vizuri dunia yake na anayejua vizuri akhira yake. Chuo hiki kipo Tandale Mtogole, ambacho ni chuo cha kutwa, lakini pia ni chuo cha bweni.
Akitoa salamu za Mufti Mkuu wa Tanzania, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masoud Jongo amesema kuwa kuzinduliwa kwa chuo hiki utapelekea jamii ya Kiislamu na Tanzania kwa ujumla kuweza kuishi katika misingi ya utu na kuweza kuhurumiana, kwa kuwa Quran inafundisha namna ya maisha ya mwanadamu yanavyotakiwa kuwa.
Utu wa kweli unapatikana kutoka katika Qur'ani. Ubinadamu wa kweli unapatikana kutoka kwenye Qur'ani. Mtu hawezi kujua haki za binadamu kwa ukweli na akazitetea ikiwa mkononi mwake wala kifuani kwake hakuna Qur'ani. Leo pamezuka wanaonadi kutetea haki za watu mbalimbali. Matokeo yake, miongoni mwa haki zinazotetewa leo ni ushoga na mambo mengine, na ndoa za jinsia moja nayo imekuwa haki. Wakati hiyo ni kielelezo cha kufilisika, ishakuwa haki sasa haijulikani. Ni kielelezo cha hao wanaonadi hilo, ni kwamba wamefilisika mawazo, wamefilisika utu, wamefilisika mwelekeo.
Abdallah Saleh Ramadhan ni rais wa Hayatul Ulama, amewaomba viongozi wa serikali kuweza kutambua mchango wa Quran ili kuendelea kudumisha amani iliyopo humu nchini.
Kuwaomba viongozi wetu katika nchi yetu ya Tanzania waweze kufahamu juhudi hizi, kwa sababu ni juhudi ambazo endapo zinafanikiwa vizuri, moja kwa moja zitakwenda kupeleka ule ujumbe mzuri na kuweka mazingira ya amani ya nchi yetu hii ambayo Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akiipigia kelele na viongozi wetu wakiipigia kelele. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa Qur'an sisi kama Waislamu na ni kama sehemu ya wananchi katika nchi yetu hii Tuna uwezo wa kutoa mchango mkubwa sana wa kudumisha ile amani yetu na utulivu wetu katika mji wetu huu au katika nchi yetu hii, na ikawa ni mfano kwa nchi za jirani na wengineo.
Kwa upande wao wasomi mbalimbali na watu wa Quran akiwemo Sheikh Nurdin Kishki, Sheikh Twaha Bane pamoja na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro MUM wamezungumzia umuhimu na faida ambayo Waislamu watakayoipata kutokana na kuzinduliwa kwa chuo kikuu hiki.
Furaha yangu ni kubwa kama mtu wa Qur'ani ambaye imehifadhi Qur'ani miaka 90, na nafurahi sana kuona kuna maendeleo makubwa ya Qur'ani katika nchi yetu, na naamini kizazi cha sasa kitafaidika sana kuliko sisi kizazi cha nyuma kidogo. Kwa hiyo furaha yangu ni kubwa, na wito wangu kwa Waislamu sasa, waleteni watoto wenu waje wasome katika koleji hii ili tuwe na mabingwa katika masala ya Qur'ani na viraa vyote kwa ujumla.
Kwa kweli haya mafanikio makubwa. Tulikuwa tunakwama, tunafundisha watu kwa kiwango hiki, baada ya hapa wanaingia mtaani, hawana wanakosogea katika hii tasnia ya Qur'ani. Kwa uwepo wa chuo hichi, manufaa yake ni makubwa, vijana hao watapanda zaidi na zaidi, na ninaamini manufaa kwa watu mmoja mmoja na jamii ya Kitanzania na hatimaye jamii ya watu kwa jumla itazidi kunufaika.
Vile Qur'ani ni inasaidia katika kutatua changamoto za kimaadili na kimalezi, basi chuo hiki kitatusaidia sana. Tutakuwa na maimamu ambao ni waliosomea hiyo Qur'ani, sio maimamu wa kawaida. Tutakuwa na mashekha ambao wamebobea katika Qur'ani na sio kawaida. Lakini pia kiuchumi imetusaidia, badala ya kwenda nje kusoma na wanakwenda nje ni wachache, sasa hivi itakuwa rahisi kuja kusomea hapa Tanzania.
Uzinduzi wa chuo kikuu hiki cha kwanza cha Quran hapa nchini Tanzania kilio chini ya taasisi Al Baraka Foundation umekwenda sambamba na ugawaji wa tuzo kwa watu binafsi pamoja na taasisi mbalimbali zinazoendeleza na kuipeleka mbele Quran tukufu. Kwa niaba ya mpiga picha Omar Nganga pamoja na Ramadhan Komaji mcha Mungu, mimi ni Khalid Omar wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.